Nilikuwaga nasikia eti mapenzi yanauma. Oya, oya. Siku ya kwanza kuachika ilikuwa ni ngumu sana, maana nilikuwa nimeshazoea wakati ambapo natoka kazini au nikitoka darasa ninakutana naye na napiga naye story, lakini pia cuddles nyingi, so ilikuwa ni ngumu kwangu siku ya kwanza, lakini nilikuwa najua kwamba siku unapoachika unahitaji upige mazoezi mengi sana ya kutosha. Hivyo ilinibidi niende haraka sana gym, nika sign membership, na hawana hela kubwa sana pale kwenye gym yetu, ni shilingi 100,000 tu kwa mwezi. Kwa hiyo ikabidi niende. Huyo nyuma ni Patrick au? Ya, ni Patrick huyo. Okay, nilikutana na baadhi ya mastaa wengi sana kwenye hiyo gym, so nikapata company mpya by the way. Kwa nilipiga try nyingi na buy nyingi sana ili niweze kutoka jasho, lakini pia nisikie maumivu. Nilipiga kweli siku hiyo tizi la kutosha. Baada ya kutoka hapo nikaenda kwenye mashine za kukimbia, nilikimbia kilomita 8. Lengo ni kufikisha kilomita 8, lakini ndo kwanza dakika 47 na ndo kwanza nina kilomita 3 point. Nikaongeza speed, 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 speed. Nilikuwa nimeshazoea tu kutembea kawaida kilomita 6, kilomita 8. Siku hiyo nilienda hadi kilomita 14. Ilinibidi nikimbie, nikakimbia. Baada ya hapo wanangu wakanipitia, tukaenda kula msosi, na sio msosi mdogo, ilikuwa ni visinia vya ajabu. Ogopa kitu kuachika. Oya, tukutane siku ya pili, ndio siku ambayo ilinisaidia sana. Mapenzi shikamoo. Mimi ni storyteller wako hapa Kusekwa. Bye.